Kwingineko, kanisa moja katika eneo la Rangau, Kajiado Mashariki limelazimika kufunga viti kwa nyororo kanisani kutokana na wizi ambao umekithiri katika eneo hilo. Hatua hiyo ilijiri baada ya wezi kuvamia kanisa hilo na kupora kila kitu vikiwemo vifaa vya muziki na viti. Mwanahabari wetu Robert Masai anaarifu zaidi kutoka Kajiado.
Huenda utulivu unaonekana hapa ukakuadaa kuwa mambo ni shwari katika kijiji cha Rangau, na japo wakazi wanaonekana wakiendelea na pilikapilika zao za kila siku wakati wa mchana, kila giza linapobisha hodi inakuwa zamu ya wahuni kutawala eneo hili. Katika kanisa la PCEA bado waumini wanatafakari matukio ya mwishoni mwa wiki iliyopita, wezi walipoingia kanisani humo na kufagia kila kitu.
Wakaiba meza ya Bwana na sahani zake, na pia wakaiba viti zaidi ya 20, na wakabeba mixture na wakaiba the tiani ya chai na meko.
Ni viti hivi vichache kwenye madhabahu pekee vilivyosazwa na wezi hao, kanisa hili sasa likilazimika kufunga viti hivi kwa nyororo.
Sasa wanatupatia kazi mzito kwa sababu zile hata viti waliwacha mzee zinatubidi tufiche kwa jirani juu hatuna otherwise. Lakini zile viti kubwa za wazee na mchungaji hizo tulizifunga tu hapo mbele na nyororo.
Mimi kwa roho yangu naumia, lakini naambia Mungu akaweze kusaidia, ni kwa sababu hao wameiba, hata wanaibia watoto wao, wanaachia laana watoto wao.
Kutoka hapa si mbali sana na nyumbani kwa Alice Kavaya, tulimkuta nyumbani kwake akiendelea kuuguza majeraha mkononi na kichwani baada ya kupokea kichapo kutoka kwa wahuni hao, akisimulia namna alivyoponea kifo Jumatano wiki iliyopita.
Nilikuwa nashindikiza mtoto aende shule, nimemaliza ameenda, narudi kwa nyumba kwa gate, nikakutana na kijana ambaye aliweza kunigonga mara mbili, ya tatu akanigonga kwa mkono na nikaanguka na akachukua simu akatoroka nayo. Niliumizwa kichwa, scan haikuonyesha, haikuwa mbaya, but mkono ikavunjika.
Maeneo ambayo yameathirika sana na visa vya wizi ni Metro, Kandisi, Rangau kwa Balozi miongoni mwa mengine, wakazi wakisema maji yanaendelea kuzidi unga na sasa wanahofia wizi zaidi.
Hali hapa iko ngumu kabisa kwa sababu ikifikia saa 7 hamwezi mkalala, tunakaa tu mpaka at around 4 ndio tunaweza kuwa na amani. So from 1 hatuwezi tukalala.
Police station yenyewe ile iko pale Tuala pale wanaita wale Silicon, hata gari ya polisi hakuna. Infrastructure nayo ndio hii, ward mzima hata kilomita 1 ya lami hakuna.
Polisi katika eneo la Kandisi Jumamosi iliyopita walimuua kwa kumpiga risasi mtu mmoja aliyevamia boma moja katika eneo hilo. Jamaa huyo anashukiwa amekuwa akiongoza magenge ya wezi ambaye amekuwa akiwahangaisha wakazi. Hata hivyo, kamanda wa polisi kwenye kaunti ndogo ya Isinya Patrick Manyasi anasema tayari wameweka mikakati ya kuzima visa hivyo vya kiuni. Kuanzia manyumbani hadi makanisani, wezi wamekuwa wakitawala eneo hili na kupora bidhaa za aina mbalimbali, ambapo wamekuwa wakiwaacha wenyeji na hasara chungu nzima, na sasa wanatoa wito kwa asasi za usalama kuingilia kati na kukabili hali hiyo. Robert Masai, runinga ya Citizen, Rangau, Kajiado Mashariki.